Waziri Haroun amebainisha hayo katika semina elekezi kwa kamati za kudumu za PAC na LAAC yanayotolewa na Ofisi ya Mkaguzi na Mdhibiti Mkuu wa Hesabu za Serikali na kuziomba kamati hizo ziendelee kushirikiana na ofisi hiyo ili kubaini mapungufu katika ukaguzi na kuyafanyia kazi.
Sasa waheshimiwa, PAC na LAAC na majukumu makubwa sana kusaidia serikali katika kuweka nidhamu ya matumizi ya fedha katika serikali yetu. Na tushukuru, na mimi nasema ni shahidi, nimekuwemo barazani huu mwaka wangu wa 21. Lakini namna michango inavyoletwa, nilisema siku ile ya ufunguzi kule Maruhubi, na namna mnavyochangia na namna mnavyotupiga maswala si mawaziri, hakika mmeonyesha ukomavu wa hali ya juu na nakupongezeni sana. Mafunzo haya yatakusaidieni kwenda kutusaidia kuyaona yale ambayo pengine Kaga hakuyaona mengine, lakini nyinyi mtakwenda kuyashuhudia, kwa sababu nyinyi mtapokwenda mtataka kupata vielelezo vyote husika ili kuona kwamba jambo hili limetumika kwa mujibu wa sheria.
Kaimu mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Zanzibar, Dr. Othman Abbas Ali amesema ofisi hiyo imedhamiria kufikia mabadiliko ya kiuchumi kwa kuhakikisha kunakuwa na uwajibikaji katika matumizi ya rasilimali za umma ili kuzuia upotevu wa fedha za serikali.
Jitihada zinazoendelea kuchukuliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuiwekea mazingira mazuri Ofisi ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali kwa kuiwezesha kufanya kazi zake kwa uhuru, uwazi na ufanisi mkubwa kwa lengo la kuhakikisha kwamba kuna kuwa na uwajibikaji katika matumizi ya rasilimali za umma kwa maslahi ya wananchi wa Zanzibar na kwa taifa letu kwa ujumla.
Katika ripoti ya mkaguzi mkuu wa serikali iliyowasilishwa serikalini hivi karibuni ilibainisha upotevu na mapungufu mengi katika matumizi ya fedha kwa baadhi ya taasisi za umma. Nikiripoti Bwana Abdallah, ZBC.